Somo la elimu jumuishi na lugha ya alama yatakuwa masomo ya lazima kwa walimu tarajali wote kwenye vyuo vya ualimu ili kila mwalimu aweze kufundisha kwa ufasaha darasani katika shule jumuishi. Madhali tuna promoti elimu jumuishi, huwezi kuwa na walimu ambao hawawezi wakafundisha kwa namna ambayo inawafikia wanafunzi wote. Kwa hiyo hili somo la elimu jumuishi na lugha ya alama kwenye rasimu ya sera litakuwa ni lazima kwa mtu yoyote ambaye anaandaliwa kuwa mwalimu hapa nchini. Ndugu zangu, nachukua fursa hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuifanya sekta ya elimu kuwa kipaumbele katika maendeleo na ustawi hapa nchini. Watanzania wanathamini uwekezaji mkubwa katika elimu unaofanywa na serikali ya awamu ya sita kwa lengo la kuboresha utoaji wa elimu. Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeendelea kutekeleza shughuli mbalimbali zinazolenga kuongeza fursa na kuboresha elimu inayotolewa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaosoma katika ngazi zote. Shughuli na huduma hizo zinajumuisha yafuatayo, baadhi tu. Moja, ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali katika ngazi zote za elimu, yaani elimu ya awali, shule za msingi, sekondari, vyuo vya ualimu, vyuo vya maendeleo ya jamii, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu, ambayo ni rafiki na fikivu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Pili, ununuzi na kusambaza vifaa maalum vya kielimu na saidizi katika ngazi zote za elimu, vikiwemo bajaji, vitimwendo, mashine za umeme za kuandikia maandishi ya Braille, Braille papers, na pia kwa kushirikiana na taasisi ya Siloam International for the Blind inayohudumia watu wasioona ya Korea ya Kusini, wizara inasambaza vifaa vya kidijitali vinavyoweza kuchapa maandishi ya Braille na wino ambavyo ni Braille Sense zenye thamani ya shilingi milioni 224,952,600, Saika V1629 zenye thamani ya shilingi milioni 140 na shilingi 70,000 kwa ajili ya wanafunzi wasiona na wanaosoma katika vyuo vikuu, na Sika 60 zenye thamani ya shilingi milioni 50,615,520 kwa ajili ya walimu wasiona na wanaofundisha shule za sekondari.